Ado natoka Oscar Urasa Gangana Media Shafika ngoma 6 mpaka 9 weekend nalipa mizuka ngumi za moto kibabe wana tatusha sanuka kwenye teno Jumapili wana on air na sita 9 kamili
Gangana.
Nigga, don't be mad, man.
hama siwezi potea na mbishe nyingi salamu baby ni TBCFM kila kona baby michezo ya boli
Yes, siko normal kivo niko yani 50-50.
50-50.
bongo
Yeah.
Pole sana, ndio binadamu.
Yeah, naambiwa gari yenyewe inaumwa bwana, ataka garage.
Usipoumwa ni mbao tena. Sasa swala la kuumwa nini msikilizaji ni malaria, usije ukafikiria mengineyo. Eh bwana, hii ngoma ilikuwa ni balaa sana Lulu Diva. Hongera sana.
Oh, asante sana.
Ngoma hii ipo wasafi.com kweli?
Ah, kabisa.
Kweli? Nataka kufahamu mahesabu ya wasanii wa Bongo. Mpaka sasa hivi imeingiza shilingi ngapi?
Oh my God. Tena kumuuliza boss Tale.
Bado hajapata mkwanja wako?
Anataka niukusanye nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano naenda kuchukua alafu badilishe sijui ndinga, sijui tununue kiwanja, sijajua, ndio mawazo yangu navyo.
Unaufuru? Lakini kwa kupiga mahesabu unafikiri imedownloadiwa mara ngapi? Management yako inasemaje kuhusu download?
Management inasema kwamba inafanya vizuri kwa sababu kama vile nikitoaga nyimbo inakuwaga trending kwenye, yani inaweza kakata wiki nzima iko kwenye first, yani inaongoza kudownloadiwa. Nikakaa labda wiki ya pili ndio ina labda ya pili kudownloadiwa sana. Kwa hiyo naona kabisa ni kwamba kazi zangu Watanzania wanazielewa na siku zinavyozidi kwenda.
Yeah.
Usimwache download, wali download lakini si kama utamu.
Kama utamu.
Yes, kwa sababu Usimwache nilianza kuiachia Mkito. Kwa hiyo alivyoachia Mkito nilipokuja kuingia contact na Wasafi.com ndo nikaanza kuweka Wasafi.com, lakini pia nilipata customers japokuwa kuna wengine walisha download.
Wasafi.com. Hivi mkataba ule unasema kwamba ukiingia kule utoke huku ama unaweza ukawa kote kote? Unaweza kaika na mkito.
Inategemea kama huku ulishamalizana nao unahamia sehemu nyingine.
Ah, kwa hiyo huwezi kuwa sehemu mbili.
Sijaliulizia kwa hali hiyo kwa sababu mimi nilikuwa nataka ni base sehemu moja ili niweze kuwa kwa, yani niweze kuwa hata mapato yangu yanaingia vipi, kwa sababu ukiwa huku, ukiwa umeweka YouTube, umeweka huku, hela yako inakuwa mwisho wa siku mzunguko unakuwa mwingi sana.
Fahamu hesabu zako. Inakuwa vitu. Wale Lulu Diva ni mtu wa wapi jamani? Maana hii Kiswahili inakuwa kama mtu wetu hivi. Kama sio mtu wetu huyu, Alwatan.
Kule kule
Ngoja kwanza, Zanzibari, Tanga. Bora wafafanulie kwanza hapa. Tanga kwa nani, Zanzibari kwa nani?
Zanzibar kwa mama, Tanga kwa baba.
Sasa
Sasa hii ni balaa. Hivi vile vitanda vilikuwa vya nini? Vya chuma, vya mbao?
chuma na chuma na mbao vipi?
Okay.
Mama ulize kitanda hapo.
Nimeuliza. Nimekumbuka ile zile mambo yetu zile.
Haya.
Hapo ni maoni ya muziki yani. Wanamuziki wale si wao watu wa vitanda eh?
Wanawake.
Ndio alichagua ngoma.
Haya. Hivi wewe nyimbo zako huwa unatunga mwenyewe au unatungiwa?
Hivi
Mimi natunga mwenyewe, natungiwa. Mimi ni msanii ambaye napenda sana pia kutungiwa nyimbo kwa sababu kama msanii huwezi kufanya vitu vyote. You understand?
toa fursa.
Kwa hiyo inabidi upate watu tofauti tofauti ambao wana idea zao.
Sure.
Kuna wengine wana macho yani wana jicho linaona mbali zaidi.
Mbali.
Unaweza kuwa unaona mapenzi tu, lakini kuna kitu ambacho kinaendelea katika jamii ambacho wewe ukifahamu, mwenzio anakifahamu, kwa hiyo anakupa ile idea.
Kumbe mtu anaweza kupa kitu kingine. Idea.
Kwa hiyo mimi naandikiwa na naandika.
Tika vile vile sasa issue za muziki, kuimba.
Yeah, lakini utamu nimeandika mwenyewe. Yeah.
Ile issue za video model, video queens, video vixen zilisababisha wewe uingie kwenye muziki ama muziki ulikusababisha wewe uingie kwenye video queens?
Yeah. Muziki ulisababisha niingie kwenye video vixen.
Kwa hiyo muziki ndio wa kwanza.
Muziki ndio wa kwanza kufikiria kabla ya chochote.
Sasa muziki si mtu ndio wa doni, kwa nini tena ukaenda kwanza kuwa vixen? Ama ulikuwa
Unajua muziki unahitaji, muziki ulivyo hauhitaji ukurupuke. Muziki unahitaji kwanza ujue, alafu ujue nini unahitaji katika muziki, alafu target yako katika muziki, alafu ujifunze kuhusu muziki. Muziki ni kama elimu, haina mwisho. Yaani unaanza lakini still, na ndio maana mpaka saa hizi mfano kama vile Saida Karoli ana sauti mpaka basi, lakini unamkuta Tetia anafanya mazoezi. Unajiuliza, mbona unapokuwa sauti bado anafanya mazoezi? Mimi mbona mimi ni sauti yangu ya kawaida lakini mimi nimerelax. Unaelewa? Lakini ni kwamba muziki Hauna mwisho, ni kwamba unataka ujifunze. Kwa mimi nilitaka kujifunza hivyo vitu vyote kwanza kabla sijaingia katika
Yaani ujue kwamba mtu akija ukitaka kumweka kwenye video vixen unajua gharama zake, yani asikuhabarishe.
yeah. No, sikuwa katika target ya kujua gharama za mavideo vixen. Nilikuwa katika target ya kukaa karibu na mziki, kujua mziki, kuwajua watu wa mziki.
Kujua muziki.
Jua kwamba wakati naingia katika video vixen nilikuwa simjui mwanamuziki yoyote wala producer yoyote. Kwa hiyo ilikuwa na wakati mgumu kwangu katika hali kubwa sana.
Tunakusikiliza.
Siku gani ambayo hufanyi kazi kabisa, Lulu? Siku gani ambayo hufanyi kazi, yani you are, yani it's like a less day, yani wewe yani ugusi chochote yani.
Mimi sina siku maalum, ila mimi napenda sana kufanya kazi. Yaani hata kama sijafanya kazi siku hiyo, basi ukute sio kazi ambazo zinahusiana na mziki au biashara zangu. Itakuwa ni siku ya kurelax na kufanya usafi nyumbani kwangu. Kwa hiyo inakuwa ni siku kama ya leo, hata kuvaa unavaa simple, masuala ya makeup unaweka pembeni, masuala yani kila kitu unaweka pembeni, alafu
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo Lulu kwa yani that's how you are. Yani hivyo hivyo.
Yes. Mimi hapa.
This is real Lulu.
Waka wanja.
Bwana, sikilizeni, mimi umekwenda kwa yangu na maswali yangu mtaniacha hapa, dakika zimekwenda.
Angalia dada. Hapo mwenyewe nao yangu mawili tu hapo.
Subiri nitakupa muda. Mawili nikumbushe.
Mawili tu yanatosha.
Sawa sawa. Mimi ngoja kwanza niendelee na Lulu. Hii ngoma inaitwa Milele na Barnaba, si ndio?
Yes.
Lakini inaonekana ukilinganisha ngoma zako tatu, right? Si ndio? Hii kama inakuwa iko chini kidogo pamoja na kwenda kumshirikisha Star. Inakuwaje hii?
Unajua ni nini? Watu walivyoipokea, ilikuwa ni ngoma yangu ya kwanza kuingia katika muziki. Kwanza naweza nikasema kabisa wakati naingia katika muziki nilipata mtihani mkubwa sana. Tofauti na sasa hivi ninajulikana, watu washajua kwamba Lulu ni maarufu, unaelewa?
Mtihani gani?
Tofauti na mara ya kwanza. Nilipata mtihani kwanza watu kuamini kwamba mimi niko serious na muziki, watu kuelewa kipaji changu, tatu watu kuniheshimu kama mwanamuziki.
Yeah.
Ilikuwa ni ngumu sana mpaka niliweza kujaribu kutengeneza ile brand. Kwa hiyo ndio maana hata watu walivyochukulia, Lulu kabebwa, yani kabebwa na Barnaba.
Walichukua kwa poa. Kwa sasa hivi ndio unawakomesha yani.
Na wanyosha.
Sio mwanaambia mwananchi na ngoma
Yaani hapa akisogea anampa jiwe. Akisogea jiwe.
Wamefanyaje kale? Bongo movie na movie za nje zipi unapenda sana?
Zote.
Bongo movie, ngoma movie gani umeangalia labda? Au zamani sana?
Zamani kidogo.
Zamani sana eh?
Yeah.
Hivi ulishawahi kujigoogle? Ingia kwenye Google ukajiandika hapa Lulu Diva.
Yeah,
Na mara nyingi unajiandika kwenye status gani? Unaandika kichwa cha habari kipi?
Na alikuwa anatafuta nini mpaka akaamua kujigugo?
Kwani hiyo search kwako wewe yani.
Kuna mtu aliniambia hivi nimekugugo nikaona picha fulani hivi nikasema acha masihara.
Kwa ukataka tena kuverify.
Kwa nikaenda nikajigugo.
Ukajiandikaje?
Lulu Diva. New song.
I don't know, nakuuliza
Sibaya najua kama nyumba yangu iko Google.
nataka nikuulize swali moja hivi.
Yeah.
Unajua sometime mtu anampenda mtu kutokana na kitu tu, labda kwa sababu Lulu Diva ni star, labda kwa sababu Lulu Diva naweza kupata shine nini vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kati ya Neo Mitego na Madiali, nani alikuwa na penzi kweli kwako?
Aha.
Nani alikuwa na penzi yani yuko kweli in love yani ha.
Wote walikuwa ni washikaji zangu na ni washikaji zangu mpaka sasa hivi.
Mmoja mwenye penzi la kweli yule ambaye yani mpenzi yani mpenzi kwani
Azi mshikaji. Japo wapenzi wangu.
Kwani hujawahi kudate na Nay wa Mitego?
Hapana.
Really?
Hamna hata mmoja wapo sijai kudate naye. Sijai kudate na Nay, sijai kudate na Madee. Yaani hizo zote story.
No. Okay.
atakuja TBC International bwana Khalifa bwana, mbona unaingilia mambo bwana? Dakika zenyewe chache hizi. Bwana tunaye Lulu Diva na lolote kwa haraka haraka. Kitu gani ambacho hufanyi kwenye maisha yako na hutawahi kukifanya?
Kujishusha nikimaanisha kwamba kutoa thamani yangu kama mtoto wa kike. Unajua mwanamke anabidi awe na thamani yake as mwanamke. So kwa sababu mimi ni Lulu, nikitoka nje labda watu wataona kwa nini Lulu kafanya. No, yani kutoa ule mwanamke wangu, kuushusha thamani au kujirahisisha kwa njia rahisi kwa mwanaume whatever, kwa yoyote yule.
Nani anakuchagulia mavazi kuvaa?
Ni kitu ambacho siwezi kuja kufanya.
Nani anakuchagulia nguo za kuvaa?
Mzee nao.
Designer wako.
Yeah.
Na unavaa nguo kutokana na kitu gani sababisha uvae hivyo kwa siku husika?
Kila yani inategemea na wapi naenda. Leo nimevaa stara, najua kabisa kwamba pale getini wale wazee wale.
Enda TBC.
Ni maindi. Kwa kasema kesi wazee wangu leo. Niko nimekuja
Kavaa gauni ndefu mpaka chini kama vile hataki masia.
chini kwenda.
Mwenyewe nimemwona nimeshangaa.
Yaani nilikuwa na Ramadhani, nikasema
Nikamwambia wewe Lulu leo Gauni ndefu hivi kuliko na nilikuja getini pale akanizingua, akamwambia
Na interview yako ya Kenya ilitrend na hususan kwenye kile kivazi chako kile.
Kile kifupi kile kilikuwa kitamu.
Kipensi.
Yaani unapenda sana kuvaa vivazi vifupi wewe, eh? Ni kweli?
Yaani mie tena kupenda vile tena vile nimejaaliwa.
Lulu, ulishawahi kununua gazeti? Yaani unapita na gari yako hivi unanunua gazeti lile fulani, Huyo hai.
Sijawahi. Ila kusimama nikasoma. Nikafunua jamaa. Wewe vipi bwana? Wewe ununua unasoma tu sasa.
Yaani hujui hata sheria za kusoma magazeti barabarani. Wewe unaenda unafunua kabisa.
Sasa nimenogea alafu kwa
Unakuwa amelikuta library yani.
Baada
Bongo mjiandae.
Haya bwana.
Mjiandae yaani mjiandae kupambana na hali zenu.
Watu wanajiandaa. Bwana, kuna kipindi nilikusikia una mpango wa kufanya kazi na WizKid, lakini kama ikiwezekana akuweke ndani kabisa. Vipi, umeshaongea na Huda? Maana Huda naye ana process kama hizo ya.
yaani uolewe, yaani alikuwa atakaolewe. Atakaolewe na WizKid. Yaani ina maana hapa Bongo yani hakuna kwani machizo kukuoa kwani masala Lulu mpaka waende kwa WizKid.
Au WizKid mwanangu. Lakini nataka muelewe kwamba WizKid he was my ex, eh?
Ulitoka naye kumbe?
Kwa hiyo yani hamna kitu kingine.
Wakati alipokuja Bongo hapa?
Yani you have to know that. Yani ni relationship.
Ulikwenda Nigeria ama alipokuja Bongo naye ulimdandia? Maana Gigy Money kama alidandia gari
Unaona?
Kwa nani?
kwa WizKid, au kusikia kama Gigi naye kama ali
Sijasikia habari hizo.
na Lulu naye Michael hivi hujasikia kama WizKid?
Ai, huu unaongelea habari za techno.
Ucheki na
Ah, okay, nachanganya.
yaani huyo WizKid hapa kwa East Africa, labda tuongelee Huda ndo sana sana anamchallenge WizKid.
Ngoja kwanza. Wewe WizKid ulitoka naye wakati uko Nigeria ama alipokuwa anakuja Bongo?
Basi mimi sina tania sasa mwenzenu, mimi natania.
Hapana bwana, serious, let's be serious bana.
Tuambie ukweli bana.
Nini?
Mimi nataka nijue kweli zile
Sina.
Kuna toni ya utani lakini sio hiyo
ndoto zako zimetimia au vipi?
Bana,
yeah.
Maana
bana, WizKid umetoka naye?
Watu gani msiojua kutaniwa?
tunataka tujue huo utani wa ukweli ukweli huo.
Umetoka naye. Umetoka naye? Kwa hiyo nataka kumshirikisha boyfriend wako, ex boyfriend wako.
Huda ujana kusikiliza saa hizi. Okay, tuachane na hiyo japokuwa anaikimbia. Wewe kwenye tasnia ya sanaa upo kitambo, kutoka kwenye umisi, video vision mpaka huku.
Yeah.
Umejifunza nini labda kwenye tasnia?
Nimejifunza kutokata tamaa. Aisee mwanangu, kuna watu wanakatisha tamaa. Unaweza kuja kusikia kitu, unaweza ukasema kesho mimi siimbi. Yaani kesho mimi naacha game.
Okay.
Unaona unakuja kuambiwa neno. Yaani kwanza mtu anaweza kukwambia unajua wewe. Wewe una muonekano kwanza wewe umesha kumuonaga Ciara wewe. Umesha kumuona Ciara.
Hapo hapo.
Ciara umesha kumuonaga Beyonce.
Malizia kwanza ndakuuliza.
Asa nifanye na Beyonce unataka kuimba unifanyie Beyonce. Lakini mimi ni mimi. Yaani mimi ni Lulu na yeye ni Beyonce. Sasa mimi yeye apambane na hali yake na mimi nipambane na hali yake.
Wewe unakubali kwani unafanana na Ciara kama watu wanavyodai?
Yes, kweli. Kweli.
Unajua kabisa na muonekano.
Yes, na yeye ndo anafanana na mimi.
Kipi hasa kinachokufanya uamini? Okay, kipi kinachokufanya uamini kwamba Ciara anafanana na wewe?
Anafanana na mimi kwa sababu Ciara tofauti kidogo ni kwamba yeye mfupi kidogo, mimi mrefu.
Wewe Lulu Diva, vipi usumbufu kwa wanaume nini kwa studio, maisha, muziki, vitu kama hivyo? Wasichana wengi wanakuwa na kesi hizo. Wewe vipi? Zinatokea hizo ama inakuwaje?
Kama ukiwa mtoto wa kike lazima uweze kusumbuliwa.
Kama obvious.
Na ukiwa mtoto wa kike mzuri alafu utongozwe lazima utajishtukia mimi nina tatizo gani?
Lazima watu wapambane na hali zao yani.
Ya, kama hapa nikiondoka TBC naweza nikapata labda message kama 4 5. Dereva anasema leo mbona sije chache.
Oya Lulu, kuna mshikaji hapa kaniambia nyimbo zako zinagongwa sana kwenye channel ya Nigeria. Ni kwa sababu WizKid mshikaji wako au kwa sababu gani?
Hapana. Hiyo tu kwa sababu wanakubali nyimbo zangu na wananikubali.
Na bila shaka kashasikia jibu lake.
Yeah.
Naonaga tweets nyingi sana.
Yeah.
Nataka nikuulize swali moja la mwisho, dakika zimekwenda bwana. Ile dakika 55 ndio imeshafika, msisahau.
Yeah.
Mshafika.
Shauri zako.
Wimbo wa msanii gani ambao ungependa uwe wako na unautamani sana ambao sasa hivi upo kwenye trend? Wa msanii gani?
Nje.
Ah, wa Bongo.
Bongo.
Wimbo gani huo ambao unautamani?
Wabere.
Wimbo gani huo? Pele wimbo gani?
Chenga.
Wimbo mpya huo ama Give It To Me sini?
Maole au ngoma hiyo?
Give it to me, uh-huh. Baby, give it to me.
Ah, okay. Haina noma basi.
Yeah.
Umeshawahi kuweka tattoo ya mwanaume? Ya mwanaume? For which reason?
Tattoo ya mwanaume yani unamaanisha
Yaani kwa maana yani kwa mfano
Umejikita hapo umeandika jina la
Alwatan Goda mgongoni au
yani ndio maana
mbona hata
Au WizKid hivi.
sikia nakwambia, yani jina liwe la mwanaume au mwanaume au mwanaume wako unamaanisha nini? Yaani jina la mwanaume.
Mpenzi wako la.
mpenzi wako, yani kwa maana yani kwenda deep mpaka
Shai kumchora tattoo.
Mimi nimeshachora tattoo ya mtu ambaye ni zaidi ya mpenzi wangu, zaidi ya ndugu yangu, zaidi ya rafiki yangu.
kifo.
Ndio tattoo yake ninayo.
Huyu ni nani? Huyu ni binadamu gani? Huyu ni zaidi zaidi zote hizi. Mtaje, msoma hilo jina linaandikwaje?
Ngoja kwanza.
Wacha tuna mbwembwe.
Kwa sawa. Kwa sawa hiyo tuone.
Sawa sawa.
Limeandikwaje? Na nani?
Ngoja kwanza. Huo mcharazo mbona kama daktari?
Mbona kama Lulu yenyewe? Hiyo sio Lulu mimi.
Hebu nisaidie kusoma bwana.
Lulu mtuambie.
Au Joe. Hiyo
Yo.
Imeandikwaje?
Yo.
Joe, yaani sijaelewa ujue mwandiko. Hiyo imeandikwaje?
Yo. Yo.
Imeandikwa
Joe yule mweusi au Joe mweusi?
Yupi? Yupi?
Joe Makini.
Joh Makini.
Hapana.
Ah, Jo mwingine.
Joh Makini brother kabisa.
Ah, kwa hiyo ni Jo mwingine huyo.
Huyo mwingine.
Jo.
Ah, bwana Joe umechora.
Huyo ni ndugu yangu, rafiki yangu, mpenzi wangu, zaidi ya kila kitu.
Yo. Yo.
Jo yupi?
Kama
Sasa wewe jamaa na vigezo vingi kama anavyosema Ganga, na zote sifa zake hizo.
Hatari, hatari. Hatari. Kuna nyingine iko kwa neka hapa, ile hiyo ikuja nitafuta.
Nyingine.
Unatafuta
Ado natoka Oscar Urasa, Gangana Media shafika, ngoma 6 mpaka 9, weekend inanipa mizuka, kumi za moto kibabe, wana tatusha sanuka. Kunyutino Jumapili wana on air na 6 po 9 kamili, hama siwezi potea, na mbishe nyingi salam na magoma baby, ni TBC FM kila kona baby, michezo ya boli bongo mpaka mbele boxer, unapenda ngumi, pata habari nyingi nyingi tu za kutosha, vichwa santuli kwetu Jumapili tamu baby, kuntajenga sanamu posta mji baby, omba magoma ya trap wape mashavu kunazoshiwa WhatsApp shesheka utavunja mbavu. Ni Jumapili hii na zile zile zaidi kwa TBC saa 6 mpaka 9 dabu. Njoni petano, Njoni petano, Njoni petano, Njoni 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 petano, Njoni petano, Njoni petano, Njoni Njoni kwa soka mifundi, kutrapo mifundi, kwa magoma ya kifundi, kitando fundi, Gangana fundi, Oscar Ulasa ndo fundi, mafundi ni kipindi cha mafundi.
Gangana.
Nigga, don't be mad, man. It's classic.